Nikasema ni kwa nini shetani anapingana na wewe? Kwa nini shetani anapingana na kanisa? Hiyo sitairudia, lakini nilisema ni ili akucheleweshe, ni ili akucheleweshe, ili akupotezee muda. Lengo sana shetani kuleta vita kwenye ndoa, kuleta vita kwenye kanisa, kuleta vita kwenye familia, kuleta vita maeneo mbalimbali sana ni ili akucheleweshe, na anafahamu kitu kinachoitwa muda. Tunapoongelea muda, watu wengi wanadhani muda ni kitu unaweza kutumia, lakini mojawapo ya baraka, mojawapo ya rasilimali Mungu alizotupa zilizobeba mafanikio, zilizobeba mpenyo wa maisha yetu ni zawadi ya kitu kinachoitwa muda. Mungu akafoma akautengeneza kwamba haya masaa 24 unayoyaona Mungu ameyaweka ili uweze kufanya mambo ambayo ni productive, mambo ambayo ni uzalishaji. Lakini Mungu ameweka ndani ya masaa 24 muda wa kupumzika, muda wa kusocialize na familia, muda wa kukaa na familia. Sasa wakati mwingine shetani anaweza akatukeep busy ili atupotezee muda, na mwisho wa siku mambo tunapaswa kuyafanya kwa muda hatuyafanyi kwa muda. Mambo yanayopaswa kufanywa kwa wakati hayafanyi kwa wakati. Na mhubiri akasema ndani ya muda pamefichika kitu kinachoitwa purpose, kusudi. Ndani ya muda kuna kusudi. Ile Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ndani ya huu muda unaouona ambao wengine wanaita time is money, time is power na mambo mengine wanayoyaita, huo muda unaouona ndani yake Biblia imesema kumefichika kitu kinachoitwa kusudi. Lakini ndani ya muda huu unaokuja kutengeneza seasons, unaokuja kutengeneza nyakati, kuna kitu kinachoitwa jambo. Tumoja tuseme amen. Sema amen. Kumbe the more unavyopoteza muda ndivyo unavyoharibu kusudi la kuishi kwako, na ndivyo unavyoua msimu wako, kwa sababu kila jambo lina msimu wake. Sasa hivi mvua inanyesha, wakulima wanaona ni msimu wa kupanda, msimu wa kupanda. If you waste your time kwenye msimu wa kupanda, usitarajie wakati wa kuvuna kwenda kupanda. Kuna msimu wa kupanda ambao ndio huu hapa. Upande, majira yanatofautiana, msimu wa kupanda ni huu. Usipoutumia vizuri, mvua inanyesha, inanyesha, inakata. Ikishakata, wengine wanakwenda kuvuna, wewe hautaenda kuvuna. Kwa sababu gani? Ulitumia muda wako vibaya. Kanisa, wangapi wananielewa? Nikasema shetani ataleta vitu maishani mwetu vinavyotupelekea kupoteza muda tu, vitakavyooccupy akili zetu, akili ambazo ni mojawapo ya vitu ambavyo ni rasilimali Mungu ametupa. Ni kama kiwanda kinachoboresha vitu vitakavyo, kinachozalisha vitu vitakavyoboresha maisha yetu. Akili yako ni kiwanda ambacho kinaboresha mambo, kinazalisha mambo yatakayofanya maisha yako kuwa bora. Sasa kitu shetani anafanya, anataka occupy, atawale akili yako, ajaze mambo mengi. Kwa hiyo wengine atawanasa kwenye mitandao ya kijamii. Utakuta mtu anapoteza muda mwingi kwenye Facebook, muda mwingi sana kwenye Facebook, 24 hours. Nikasema vifurushi vimepanda bei, lakini shetani akishatawala akili yako hauoni kama kifurushi. Afadhali usipate lunch, lakini upate bando. Hallelujah. Come on, hallelujah.